Ikaga saa zingine naumia sana moyo kwa sababu nilikuwa ni mzima. Sema mimi mwenyewe kutafuta pesa, kisa ndio iwe mitihani. Naumia mimi peke yangu, sina hata mtu wa kusema akusaidie. Mimi naumwa mwenyewe, sengine nijihudumie mwenyewe.
Ukiwa mzima wa afya, basi chukua dakika moja tu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati wewe ukiwa katika hali hiyo, wapo wengine ambao wanapitia magumu sana. Na hii leo Global Jamii tupo huku Vijibweni Kigamboni jijini Dar es Salaam. Tumekuja kwa dada yetu Magreth ambaye kwa sasa hivi amepoteza uwezo wake wa kuona kutokana na matatizo na changamoto ambazo alikutana nazo hapo awali. Alikuwa mzima tu na amezaliwa mzima na alikuwa akiishi maisha yake kama kawaida, lakini baada ya kupata ujauzito kuna dawa ambazo alipewa hospitali kuzitumia ili kumlinda yeye pamoja na mtoto aliyoko tumboni, na hizo ndio ambazo zilipelekea yeye kuvimba mwili mzima, kucha kung'oka, lakini pia na kutoka vidonda mwili mzima pamoja na kupoteza uwezo wake wa kuona. Yote hayo utapata kuyafahamu ndani ya kipindi hiki cha Global Jamii. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Anthony Kamonga. Karibu sana.
Naitwa Magreth Juma na miaka 34.
34. Hebu niambie hili tatizo la kutokuona lilianzaje? Kwa sababu umeniambia kwamba hukuzaliwa hivi, pengine chanzo chake kilikuwa ni nini hasa?
Chanzo chake kwamba nilikuwa mjamzito, nikawa nimepewa dawa za kumkinga mtoto. Kwa hiyo zile dawa zile ndo zikaniletea shida ndani ya mwili, nikawa nimevimba mwili wote. Kwa hiyo ndo hivyo nikawa nimeumwa, nimelazwa mwili wote, yani ukavimba, kucha zikang'oka, ngozi ilikuwa inajimenya. Basi mpaka hapo sasa hivi ina maana nikawa tu nahangaika mwenyewe sasa, ina maana hata msaada wowote sikuupata, kusema ukweli.
Na hizo dawa ulipewa wakati ujauzito na miezi mingapi?
Una miezi miwili.
Miezi miwili. Na walikwambia hizo dawa ni kwa ajili ya nini?
SP kwa ajili ya kumkinga mtoto tumboni.
Na huo ujauzito ulikuwa ni wangapi?
Watatu.
Watatu. Haukuwahi kuzitumia hizo dawa?
Sikuwahi.
Haukuwahi kuzitumia. Ndio ilikuwa mara ya kwanza. Kwa hivyo baada ya kuzimeza tu ndo hali yako ilibadilika.
Hali yangu ikabadilika, nikaumwa sana. Yaani niliumwa sana hadi nililazwa mwezi mzima.
Umesema kwamba kucha ziling'oka, ngozi ilikuwa inatoka na ukatoka vidonda mwili mzima na kuvimba. Pengine huo muda ambao ulikaa hospitali hali yako iliwezaje kurudi katika hali ya kawaida?
Kwa kweli mwili, yani ngozi, kwa sababu kuna madawa nilikuwa natumia tumia napaka mwilini, walinishauri madokta pale. Wakawa wananipanipa dawa za matiubu, ndo ila imechukua kwa muda sana hadi mwili kukaa sawa.
Na walikwambia kwa nini hizo dawa zimepelekea kuwa wewe katika hali hiyo?
Wakasema kwamba nina allergy, na maana sitakiwi kutumia dawa zenye sulfa.
Kwa baada ya hapo sasa ni kitu gani ambacho kiliendelea na ikawaje mpaka ukapoteza hali yako ya kuona?
Nikawa tu nahangaika hivyo hivyo. Yaani toka nilivyotoka pale hospitali, na maana kuona nilianza kuachia kuona hospitali nikiwa nimelazwa.
Ukawa huoni kabisa.
Nikawa sioni pale, na maana nikawa hata chooni vile ushikwe mkono, upelekwe, urudishwe, ndio hivyo.
Na kwenye upande wa macho pengine walisema ni hizo hizo dawa ambazo zimepelekea kuwa katika hali hiyo.
Walisema ni dawa hizo hizo kwa sababu macho vidonda vimeingia mpaka ndani ya macho.
Vidonda vipi tena?
Ambavyo vidonda vile nilivyopata nikiwa na allergy pale, na maana viliingia mpaka, maana mpaka usoni kote viliingia vidonda, na maana vile vidonda vimeenda mpaka ndani ya macho.
Ndio vikaenda kuziba.
Vikaenda kuziba, ina maana nikawa yani ikawa imebana kabisa, nilikuwa yani ameshikana hadi na ngozi. Ila baadaye kwa uwezo wa Mungu hivyo hivyo akawa anaachia, lakini ndo kuona hayakawa hayaoni.
Na ulijifungua salama?
Namshukuru Mungu nijifungua salama kabisa.
Na mtoto hakuwa na shida yoyote?
Hakuwa na shida yoyote mpaka sasa hivi ni mzima, yuko la pili.
Na Nataka kufahamu sasa kwenye swala la kuvimba mwili na kucha kutoka na matatizo mengine ambayo yote ulikutana nayo yaliweza kupona. Lakini kwenye swala la macho lenyewe ndo bado limebaki hivyo hivyo hilo tatizo. Pengine hospitali wao walikwambia hilo tatizo linaweza kutibika?
Wameniambia linawezekana, linawezekana kutibika, lakini sasa inatakiwa pesa ambayo kidogo ni nyingi.
Mm. Mm.
Maana wameniambia inatakiwa nipeleke kama 650,000 ndio niweze kufanyiwa operation macho yote.
Mm. Mm. Hospitali gani?
CCBRT.
CCBRT. Kwa hiyo hiyo operation kwa ajili ya kufanya nini?
Kwa ajili ya kutoa huu utandu ulioziba ndani ya macho.
Aha. Kwa hapo ulipo ni kwamba hauoni kabisa au unaona kwa mbali?
Yaani sioni kabisa kwa kweli, kwa kusema kutembea hata peke yangu siwezi.
Mm.
Kwa kusema nitoke hapa hata niende sehemu peke yangu siwezi.
Mm. Unaishi na nani?
Naishi na mwanaume ambaye nimezaa naye.
Mm.
Lakini ndo hana msaada wowote.
Kivipi?
Yaani kwa sababu toka nimeanza kuumwa mpaka sasa hata ukimwambia kuhusu matibabu naona kama hayupo pamoja na mimi.
Mm.
Nikasema tu bora tu nihangaike basi mwenyewe.
Mm. Ni mnaishi wote au yeye anaishi sehemu nyingine?
Tunaishi wote.
Mm. Kwa hiyo ukimwambia kuhusu matibabu yeye anasemaje?
Yanakwambia tu mimi hela sina. Sasa mimi namwambia mimi nazidi kuumia, maana sasa hivi imefikia stage hata nikiinama hivi yani kama damu inakuja kwenye macho.
Mm. Mm.
Saa ingine kichwa kinaniuma sana, mishipa inauma. Ndio maana wakaniambia inabidi uwahi uende hospitali, unaweza ukapata matatizo mengine.
Mm. Mm. Yeye mume wako anafanya shughuli gani?
Anauza sokoni
Sokoni anauza nini?
matunda.
Matunda. Na wewe pengine ulikuwa unajishughulisha na nini?
Mimi nilikuwa nauza, nafanya biashara, napika pika tu biashara ndogo ndogo ambazo nauza shuleni.
Mm. Na umesema kwamba una watoto wengine, pengine na watoto wengine wote ni wa kwake au ni huyu?
Wote ni wa kwake.
Wote ni wa kwake. Na mmeishi kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi miaka 16.
Miaka 16.
Ndio nimeishi naye miaka 16.
Mhm.
Lakini sasa naona mwenzangu kwenye kuhusu matibabu ni mzito sana.
Mm.
Maana mpaka sasa miaka tayari 8 toka nimeanza kuumwa.
Mm. Mm.
Ukimwambia hana ni hata ile nani, kasema mimi ndo nayeumia, bora nihangaike mimi mwenyewe.
Mm. Pengine kwa sasa hivi unatumia dawa gani au unatumia kitu gani angalau cha kukupunguzia maumivu?
Sina chochote nachotumia zaidi ya panado tu.
Mm. Ni wakati gani hasa ambapo macho huwa yanauma zaidi?
Yaani kama nikifanya kazi hivi za kuinama inama, nikiwa labda nafua, inakuwa ni mtihani.
Mm. Mm. Na hospitali uliambiwa ufanyiwe operation, pengine ni muda gani umepita tangu uende hospitali?
Miaka 3.
Kwa hiyo hujawahi kwenda hospitali miaka 3 imepita? Mhm.
Miaka 3 imepita.
Mm. Na hapa mnakoishi sasa hivi ni mmejenga au mmepanga?
Nyumba ni ya kwake.
Mm.
Ni ya kwake, lakini sasa mimi nikiangalia mimi mwenyewe nimezaliwa kama ni mimi, sina msaada wowote.
Mm. Hauna ndugu?
Ndugu sema ukweli alokuwa kidogo mwenye msaada na mimi ambaye ni mamangu amefariki mwaka juzi.
Mm. Na hauna ndugu wengine wowote?
Ndugu wapo lakini hawana msaada wowote.
Mm. Ukiwatafuta wanasemaje?
Mtu anaweza kumtafuta kukwambia we fuatilia. Sasa hata akikwambia fuatilia unaweza ukafuatilia hospitali lakini hamna pesa.
Mm. Na vipi sasa kwa upande wa ndugu wa mume?
Hawana msaada wowote.
Mm.
Maana nishawaeleza sana lakini mpaka sasa hivi sioni mtu yoyote mwenye kuweza kunisaidia.
Mm. Ukiongea nao wanakwambiaje?
Yaani hamna hata mtu anayeonekana kwamba yupo pamoja na wewe. Yaani mimi niko mimi kama mimi.
Mm. Mtoto wako wa kwanza ana umri gani?
Ana miaka 14.
Anasoma.
Form 1.
Yeye yuko wapi?
Sijajua alipoenda.
Mm. Hujajua alipoenda kivipi?
Yaani yupo hapa nyumbani lakini kwa sasa hivi sijui yuko wapi. Napita ni pagumu kwa kweli. Nikikaga saa zingine naumia sana moyo kwa sababu nilikuwa ni mzima. Sema mimi mwenyewe kutafuta pesa. Kisa ndio hivi mitihani. Naumia mimi peke yangu.
Sina hata mtu wa kusema akusaidie. Mimi naumwa mwenyewe, sengine nijihudumie mwenyewe unavyoishi.
Umesema kwenye upande wa matibabu mume wako anakuwa mgumu, pengine vipi kwenye masuala ya chakula, mahitaji ya nyumbani?
Chakula nakula, lakini sasa unakula chakula lakini wewe unaumia, huwezi ukafurahi moyoni, kwa sababu kula nakula, kinachopatikana nakula mimi mwenyewe. Saa ingine hivyo najishughulisha, saa ingine hivyo sioni, lakini inabidi nikajishughulisha kutokana na mahitaji yangu yanakuwa na mahitaji, lakini pesa sina. Kwa inabidi nijishughulishe tu hivyo hivyo. Saa ingine watoto asubuhi hela ya shule wanakufuata, "Baba tupe hela ya shule." Sasa unafanyaje? Inabidi hata ukafue kwa watu. Kuna rafiki yangu naendaga naye hivyo tunafua, nitakachokipata japo kinikizi na mimi mahitaji yangu. Kama Mungu atajalia nitakachokipata tu nitibiwe, hata nikipata na msingi niweze hata kujikimu na mimi kimaisha yangu, kwa sababu sina mtu wa kuweza kunisaidia mimi.
Umezungumzia swala la msingi, msingi unamaanisha wa biashara?
Hata nikipona nikipata msingi mwenyewe nikaweza kujisimamia nitashukuru. Hata nikapata friji tu nikawa najikizi mahitaji yangu na mimi, sababu mimi na watoto wananitegemea sana sana, huduma nyingi wananiambia ni mimi. Sasa siwezi kuacha wanangu wahangaike.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.